Mpaka kule Nyanza anawekwa ile kofia ati ni Luo Council of Elder, na anasema ya kwamba yeye mwenyewe atapigia Raila kura. Siku ya kupiga kura aendi Ethiopia. Jamani, hawa watu walicheza na baba wakarudisha baba kwa kaburi kule Bondo. Hiyo hatuwezi kubali.
Uliniambia, uliniambia hiyo
Wacha to make decision, na decision yetu ni ya kubadilisha maisha ya wananchi wa Kenya.
waliua baba, lakini
Wale decision yao ni kwenda kukaa chini na kukula kule State House. Wacha waendelee na kukula.
ulituambia kila kitu unataka tunakupea,
Sisi tuendelee kufanyia wananchi kazi.
Na kumwagia watu mchele na maharagwe.
Sio ni sawa? Wangapi wamekubali tuamue na tuendelee mbele na maisha ya kufanyia wananchi wa Kenya? Nawashukuru sana.
Tunakupea.
Mimi mmenipatia ruhusa.
Mi nikiona Babu Owino kwa ballot, tick, tick, hiyo ni tick.
Mtu yeyote katika chama cha ODM usijaribu kuniambia we ni kiongozi wangu. Kama unataka kesho ni expel, sikurudi election by election in 90 days. Nyinyi hamtanichagua tena. Jamani, wangapi watatuchagua tena? Hata lazima tuaibishe, lazima DJ, lazima tuaibishe shetani. Hakuna mtu yeyote atanipanga juu hakuna kazi yenye nitafanya kushinda ile nilifanyia Raila Amolo Odinga. Kama ile ndio tulifanya hivyo na baba katuacha hivyo.
Nawe
Sasa mtu mwingine tena niambia nipange, sitapangwa, sitapangwa. Kusema kweli, raundi hii lazima tuwapange.
Haupangwingwi.
Sisi ndio tuko na nguvu ya kuenda kuwinda, kuenda kutafuta chakula, tuletee wazee wetu nyumbani. Wazee wetu wanafaa wapumzike, tuwaletee chakula, si ni ukweli? Mimi nataka tujipange hivyo, na nataka wasikie kabisa, hata kama ni kesho waite disciplinary, wani expel kutoka party.
Na babu, kwa nini haujaongea for the longest time? Umekuwa umekeep quiet. Why?
Mimi mwenyewe bado nitarudi hapa tukiwa strong. Tunaelewana vizuri? Si kazi iko sawa? Wamama ha, warembo mu, wazee ria, wazee tiriri, vijana tialala.